Sijawahi.
Mimi bana nimekufumaniwa. Lakini fumanizi langu mimi ilikuwa tofauti, sio la mke wa mtu. Mimi niliwahi kufumaniwa na mwenye nyumba wangu. Nilikuwa natembea na mwanae.
Hiyo kawaida.
Mwanae alikuwa yuko chuo.
Kawaida.
Mwanae ametoka chuo kimi.
Hii haitwi fumanizi bana.
Sio mwaka wa pili yule binti.
Fumanizi.
Haitwi fumanizi.
Ni fumanizi, ehe. Haya.
Hilo inaitwa fumanizi?
Ili
Ni fumanizi.
Sio fumanizi.
Kwani fumanizi mpaka awe mke wa mtu au mume wa mtu?
ilipigwa lakini kaka.
No.
Ndio.
Hii fumanizi na wenyewe.
Sio fumanizi.
Fumanizi baba akakufumania una
Tena kwenye nyumba yake humo humo.
Sio fumanizi.
Endelea, endelea.
Kwa sababu yule tungeweza kukuozesha. Kwa haina dhambi.
Na ndio hicho ambacho mzee kwa anataka pale.
Haina dhambi hiyo, tungekuozesha angekuwa mkeo.
Hebu hadithi alafu tujue tunakuozesha au hatukuozeshi.
Alikuwa mpenzio. Sio fumanizi, huyo alikuwa mpenzio.
Okay. Iko hivi, yule baba, kwa nini pia binti ilimuuma? Binti yake alikuwa kai naye, mtu wa bodybuilding tu huko.
Shule.
Boarding, hata mimi nilikuwa simjui. Kwa hiyo kuhamia pale, mimi pale nimekaa miaka 3. Sikuwahi kumuonaga binti yake.
Ngoja kwanza, nyumba hii unaishi sasa hivi?
Sio hapa. Sio hapa. Hiyo ni kama miaka 5 imepita nyuma au 6 ya Morogoro of course.
Tukiwa Morogoro.
Ni yeah, 6 fulani hivi nyuma.
Ila mzee na mikasa mapenzi.
Sasa baba, nimeambia kwenye nyumba, unajua nyumba za kule zilivyo ni kwamba yaani ukiingia ndani vyumba kukulia na huko vyumba kushoto na rekodo katikati.
Korido katikati.
Kwa mzee anaishi humo humo, binti yake pia akamgea moja ya chumba, ilikuwa ni kama cha wageni. Kwa binti pia alimpatia. Kwa binti akaja pale mgeni mgeni, akasema akasema mbona alhamdulillah huyu binti vizuri, tuko vizuri, anaonekana vizuri. Kwa nikaanza mimi kumendea mendea. Sasa yule mzee alikuwa ni mpenzi wa kicho muuma, alikuwa ni mzee mpenzi wa mpira.
Umeanza?
Timu yake ilikuwa ni Chelsea. Mimi pia ni Chelsea. Sasa siku hiyo tumeenda kuangalia mpira, niko na yeye. Tena ilikuwa ni UEFA.
Na mzee.
Binti akaniambia bana baba ametoka, nikamwambia niko naye. Akasema si njoo. Kwa mzee akashangaa kwa nini huyu kijana wangu anaacha mpira dakika ya 10 na ni mpenzi wa mpira.
Na ni timu yake inacheza.
Na ni UEFA kabisa. So mzee apata wasiwasi, mimi nikatoka pale, nikaenda kule ndugu yangu. Kwa mimi binti akaniambia njoo chumbani kwangu ndo salama zaidi. Kwa sababu kwako huko huwezi jua. Kwangu huko mimi sasa nikakuficha, naweza nikajua baba huwa haingii kwangu. Unajua wanawake.
Ila mdogo wangu umeanza usunifu zamani.
Kwa bana nikaingia ndugu yangu.
Huyu zamani.
Umeanza.
Nikaingia bana. Bana tukaanza tukakaa kidogo. Uzuri kidogo ila tufika kama eneo fulani hivi. Tunasikia dirishani kwa yule binti. Ngongo ngongo ngongo. Semi jina lake. Fulani, fungua mlango. Babake. Alafu alikuja wakati ambao kwa wakati mzuri sana. Yaani iliniuma pia. Kama mzee unatuchukuliaje?
Angewacha.
Ama ungewahi mapema zaidi hapa tujue moja.
Hilo sio fumanizi.
Sasa ndugu yangu ilivyokuwa kwa mzee alipogonga pale dirishani, nilichokifahamu ambapo kosa kubwa ambalo nadhani sikutakiwa kufanya.
Ngoja, fumanizi hilo eh.
Nilitoka. Kwa hiyo ukaanza kusikia mlango wa binti unafunguliwa. Afu akasikia mlango wa pili ulikuwa ni mlango wangu mimi unafunguliwa. Kwa hiyo alipoingia mzee ndani, akaniambia wewe hujalala, fungua. Upo ndani najua wewe. Akapiga teke moja mzee yuko ndani. Unajua kule tunafunga na kimsumari. Yaani msumari ndo iko ndani, akanichukua bana. Akanambia wewe mtu ni mpuuzi sana. Nimeweza kusikia mlango unafunguka mimi wa binti yangu, alafu unafunguka kwako wewe. Wewe ulikuwa wapi? Connection hiyo. Ndugu yangu nilikuwa mpole pale kama nimekaa tu hivi. Kapiga simu za mashehe kwa mtu wa Kiislamu bana. Piga simu za mashehe ndugu yangu, mkuja mkeka pale ubani, nikasema pale naoa. Naoa ndugu yangu. Ndugu wote washakuja kutoka Lukenge huko wapi Sumadizini kule Jumbe, oh pale ndugu watu wa Lusanga hao.
Ndugu wa mume hamna hata mmoja.
Hakuna, mimi sio hawana taarifa. Tumpigeni mama yake, nikamwambia ndugu yangu mama yangu msimpigie tafadhali. Kwa mimi nikatoa ahadi. Kwa na ubinti nisimuoe hapa. Acha amalize chuo, ndio kwanza yuko mwaka wa kwanza sijui. Baada ya chuo sasa mimi naoa. Ndio binti
Sasa
Na nahisi hapo wallahi zilikuwa nyingi mbele za mashehe.
nilijiapiza. Wala mimi naoa huyu.
Wallahi.
The Bantu, the Bantu.